Kwamba nenda nyumbani, haitadondoka tena, na kidonda kisha kikadondoka na kikauka. Sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai. Lakini lazima warudi kwenye chama tena. Jamani, ametuchenga. Amen. Huyu ndio mume wako uliomwona mume wako anakula mieleka hapa na garagara. Twende vizuri mpaka hapo. Sasa unaona ametuwachenga ni 3 days au 4. Gate kama mliona hata Dar es Salaam tumeshaona mageti ya kuchomeka haya yanaua watu. Mmeshafuatilia au hujaona? Watu wengi wanakufa. Kwa hiyo ina maana wanatafuta ni jinsi gani wachukue mtu bila doubt ya kwamba ni gate, ni tohara, ni nini. Lakini wanatafuta, Mungu anatuona kutuokoa. Anasema hiyo ndio kesi ya Elisha katika Wafalme wa Pili sura ya 6. Anasema tuli Kwa nini sasa? Kwa nini? Hawezi kulinda wanafanya wanaotulinda, wanaotupigania, wanaotutetea, wanaotulinda, walio upande wetu, wanaotuombea ni wengi kuliko wanaotushambulia. Narudia tena, walio upande wetu, wanaotutetea, wanaotupigania, wanaotuokoa, wanaotuombea ni wengi zaidi kuliko wanaotushambulia, kuliko wanaotutesa, kuliko wanaotafuta uhai wetu hawataupata. Wakolosai 3 mstari wa 3 unasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu Baba. Utatoka tu kwa idhini yake mwenyewe. Hakuna ambaye angemua Yesu, hata wangezikiri vipi wasingemua Yesu. Asinge. Wamerusha mawe, wamemtupa ukingoni, wamefanya hivi, anapita katikati mpaka alipopanga kusudi la Mungu litakapotimia. Hakuna ambaye angemua TB Joshua. Wamemwekea sumu kwenye mawe, wamepiga jengo lake ili afie mle, wamemfunga rokapu siku 14 bila chakula, jiwe litoka juu kapiga nyumba siku amezaliwa, bado mpaka siku ambayo Baba amemuita. Na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Yesu. Na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Yesu. Na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Yesu. Watahangaika, watafanyaje? Nikupe siri. Nikupe siri? Bado. Hata nikupe siri? Vita ni vya Bwana. Halo? Mimi ningekuwa na mama huyu wa CRDB, nilikuwa siongei hivyo. Nasema Mungu aliyemwokoa mwanangu na tohara, Mungu aliyeokoa mimi na operation washasema kwa Kilonzo naondoka, mtuba akafika geji kapanda. Mungu aliyeokoa na misukosuko, amnamkoa na mwanangu na geti kwa jina la Yesu. Nina kwati na kwati kama Daudi. Daudi alisema Mungu aliyeokoa na makucha ya simba na dubu ataniokoa na Wafilisti huyu. Maana yake vita sio vyangu bali ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Daudi, watu wa Mungu, tunamshinda shetani kwa ajili ya ushuhuda. Daudi alikoti nyuma katika Samueli wa kwanza sura 17. 17, isome vizuri. Aliona kweli, watu wa Mungu, vita vya Bwana havimo katika wingi wa watu wala katika silaha ulizobeba. Uweza wake haumo katika kumba, kwa sababu ni jeshi kubwa. La sivyo Daudi asingeshinda. Kwa wale wanaomtumainia na kumwamini. Na wewe ndio mmoja wapo wa leo sasa. Usiogope. Tuko pamoja na Mungu. Someni Biblia ukielewa. Daudi alichotumia alikoti nyuma. Mungu alishai kumuona Mungu wake anafanya nini? Akachukua hilo hilo, akajua vita yote sasa hiyo atapigana Mungu. Ukisoma kitabu cha Judith 9 mstari wa 11. Mtu asimame atusomee hapo. Judith 9 mstari wa 11. Mlia Mwenyezi Mungu anamweleza Bwana, uweza wako haumo katika wingi wa watu, wala nguvu zako hazimo katika washujaa, bali wanaokutumainia kama kanisa la Mtume Paulo. Bali wanaokutumainia kama kanisa la Mtume Paulo.
Hao ndio watakao kuombolewa. Mwanangu, usiogope. Utapita katika maji mengi, Bwana atakushika mkono. Miale ya moto haitakuunguza, moto hautagharikisha, vilindi vya maji hautazama. Bwana atakutembea na wewe. Hebu simama nikwambie, bwana nielewe. Jehova. Jehova. Rudia tena. Nisikie.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndio.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndio. Maskini. Ndio. Nani? Mimi nime jipe mpe sifa Bwana kwanza.
Ushinda ulimwengu. Moyo.
Hapo unapaswa ujue kwamba machafuko yatakuja, Bwana atayatuliza. Mawimbi yatakuja, Bwana atayatuliza. Watakutupa baharini, Bwana tuma samaki akuokoe kama Yona. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Unachoona ni kigumu, unapoona maisha yani kwamba look here, nipe viatu na wewe. Unapoona umefika kwenye ukuta hivi, jua anamhitaji Yesu sasa. Unapoona kwamba sasa no way, no no, anza kucheka kwamba aliyesema nitakupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hakuna atakayefunga. Nisikize mama, nisikize akusaidie kitu kimoja. Hujakinunua wewe, usinitolee macho. Mama anasema amevikanaga nyuma vya nilimnunulia mimi mtume. Sasa amevikanaga nyuma, nimekanaga vya kwangu na hela yangu. Haleluya! Haleluya! Unisikilize. Unisikilize. Unapoona kwamba now there is no way. Mimi nafikiri hata dalili ya kupika haipo. Mimi nafikiri kesho ndo nahukumiwa. Mimi nafikiri nyumba yangu ndio wanapiga mnada. Muhitaji Yesu muda wote. Mungu anataka aone jaribu lako lile limefika mwisho, umeweza kulimudu mpaka mwisho, anakuja kusahisha. Anakuja kusahisha. There was no way. Musa alipotoka Misri, alienda kwa miujiza mingi, alienda kwa maajabu mengi, lakini watu wa Mungu pamoja na chura, pamoja na giza, pamoja na chawa, pamoja na kuangusha mikono, mvua ikaiachana na rangi ya ngurumo, haijawahi kusikika bahari. Alipofika kwenye bahari, Musa naye alikuwa ni mwaya kaitaba katekera amangana gasarikire, akaona bahari mbele imetanda, watu wamemwangalia Musa, walikuwa Wakuria na Wajita wanaweza kutukana, amangana gasarikire, ungeturusha kwetu, wewe ni mpumbavu. Musa alikumbuka kwamba the one ambaye ametenda maajabu Misri, the one aliyefanya chura, the one aliyefanya giza, the one aliyefanya chawa, the one wa kushindwa, huyo huyo pasipo njia kuna njia, pasipo njia kuna njia. Wanapoona ni giza, unapoona pameziba, Mungu anasema kwa damu yako napasua. Musa hapo kama Misri moja. Unaona hao Misri hapa sio kaka ni kwa mimi. Kwa yanapokuwa magumu, Biblia inasema tu hilo ndio sasa. Sasa wao wamemwangalia Musa na wakina au wanakwenda kwa Joshua na kwa chini ya Joshua. Wakina ndio au wakati ndio wakati Musa mashambulizi yamechachamaa matusi, watu hawakumbuki vyakula, hawakumbuki mana waliokula, hawakumbuki kwale, wanaangalia vidole mbele yao. Ukumbuke na nyuma umevushwa mangapi? Ukumbuke na nyuma umevushwa mangapi? Musa alisimama mama kwenye bahari. Ina maana akili yake yote akapandisha kwa Yesu. Unajua, unaposema na changamoto, una changamoto. Kwa mwenzako kwenye nyamaza. Narudia, Musa hawa wanamtafuta kumuua. Kashafika ukingo wa bahari. Huku ni bonde, huku ni mlima, huku ni mlima, yuko hapa. Nyuma Misri anasema yes, leo utanitambua, wameshamkaribia. Halo? Halo? Pale pale palipo magumu ndipo alipasua kwa jina la Yesu. Pale mtendo. Pale biashara kulingana. Pale biashara ujenzi. Pale biashara kazi. Pale kujenga nyuma. Pale kutokea pale pale. Alipasua pale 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 pale. Kwa hiyo mkono Mungu hata rudi nyuma. Mwana wa Mungu, sio baba yako pale pale. Mwana wa Mungu, sio pale pale. Kutikisika usikurudishe nyuma. Kutikisika usikurudishe nyuma. Machafuko yanakuja ili atakapokuzuia umtukuze Mungu. Yapo kupima imani yako. Yapo chini ya baba yako ya kupima wewe, hajakuzaa wewe peke yako bwana, usidanganywe. Lakini sio mjinga. Kuna naye Mungu anachomuonyesha. Kila kitu kuna ambacho Mungu anaongea. Kuna watakaosikia baba amekufa, utaona anaingia na marindi kuruza na nini, lakini miaka yote wanapiga kazi tu. Kuna ambaye hana kitu, lakini anambeba baba yangu. Mimi nafikiri ambaye hana kitu anabeba baba ndio bora zaidi kuliko kuruza. Kwa hiyo kila kitu kiko kufundisha kitu. Kila kitu kiko kuonyesha uwezo wa Mungu. Nakwambia pale Musa hakuwa na uwezo tena wala kugeuka. Na bado watu wameshaamua kwenda kujisacrifice kwa ajili. Musa akamwambia jamani, unajua nini? Ojo, nini wakana. Musa alichoangalia ni Mungu tu. Na Mwenyezi Mungu alichomuuliza nini Yesu? Ukumbuki fimbo ilifanya nini? Hebu tandika mbele ya pale. Watu wa Mungu, jitahidi kukaa na neno la Mungu ndani ya moyo wako. Fimbo ya Musa ya saizi ni neno la Mungu. Neno la Mungu uwe nalo. Kila changamoto, kila msukosuko, chukua neno moja, rusha. Nimeota, nyoka amefanyaje? Nakumbuka wewe tangu miaka mingapi? Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? 28. Ukishaona unakula sijui mkate, sio unakula nini? Unakula mweleko, hapana, hajakutokea. Sasa mtu kama amechukua ndizi akakupiga kwenye kifua, zikakupiga chini ukapona kifua kikutesa miaka nenda rudi. Kwa hiyo kwa mandoto kwa amini, nawaambia wewe ndoto, wewe shetani, takataka zako, mchawi, umefika mwisho. Mungu aliye mkwenda kifua kwa ndizi tu. Kwa ndizi kwa kwenda ambaye ni miaka mingapi nateseka. Wachungaji wa shamba 200. Huyu amechukua ndizi akaona kapona. Ni yote tena ni yote hata huko mabati tena ukisikia mabati unatembea. Unawaambia njooni tule. Kama mnaweza kula Mungu wa Yesu njoo tule. Hakuna sema wewe. Yo, unaka Biblia. Biblia. Sasa nao wanataka kama mimi. Pia Zaburi sasa tano. Tulishakiweza baba baba. Okay, shetani mwingi no. Mzarau. Kazi yako kutaka unaona unafanya. Mimi nimefanya biashara nikiwa nimeyumba, nimefilisika, sio wa kwanza. Basi nimefika kama wengine. Mimi najua nimeyumba, lakini hii ni starter ya kwanza maisha mengine. Nimeyumba ndio. Hebu kaa nikwambie. Hebu kaa. Hebu kaa.